Amesema.
Oh.
Wacha mpatie tu last chance.
Sasa nikwambie, kuna kipindi Muli akasema kwamba akipata simu nzuri anaweza kuja live.
Kuki request ujiongee.
Eh?
Ah, ah, wewe Menes
Menes, tulia, focus Menes. Eh, endelea Boscan.
akadai kwamba akipata simu nzuri anaweza kafocus na TikTok ikamsaidia. Mimi ndio kwa mtu wa kwanza kumfanyia campaign. Kuna sister Grace Amos huyu akatupatia simu yake mpya ya Samsung C24, C20 22 sikumbuki, tukamtumia Muli kwa address ambayo alikuwa anatumia kipindi hicho. Simu Muli hajakaa nayo hata wiki moja, hatujui alipeleka wapi, kama aliuza. Yaani Muli sijui hata kama mnataka kumsaidia tu, ni ukweli, ni vizuri anahitaji msaada, but anataka kuambiwa tena.
Hii kulia yake iwacho, hii kulia yake iwachokeshe.
But mimi kitu naona Boscan asaidiwe, yani for the last time watu wamwangalie kama ni kutafutiwa kazi ama yani TikTok atatafuta hapa riziki yake sijui. But Menes pia wewe unaweza msaidia, si aje akae na wewe.
Mi siwezi msaidia kwa sababu ni mtu wa TikTok, atakuja kunianika.
Ukienda job watu watamwambia nini?
Nikienda job mtamwambia fungua video
Tuonyeshe kabati ya Menes.
tuonyeshe the infamous closet.
But hamuoni kwamba huyu anahitaji msaada labda wa kiafya, apelekwe rehab kidogo. Mnaangalia ni msaada wa kimaisha, lakini hamwangalii ni msaada wa kihospitali.
But rehab pia Boscan mtu mpaka akubali mwenyewe kwa roho yake. Hata tukimpeleka na roho yake haitaki.
Ni hivyo, hata kama yeye msaada wote ambao mtamsaidia bila kumsaidia msaada wa kihospitali hautosaidia chochote. Ya Muli, mimi nakwambieni.
Aingie Europe tu. Ama aingie Europe ajipeane tena huku atafute maisha tena mapya. Because America na Europe ni different. Europe unaweza kaa ukalipwa na serikali.
Ndo nilikuwa nafikiria ama ajifanye nikaa anaenda tu kutembea Europe but nini aanze maisha huko because he can travel.
Yeah, ajipeane huko. By the way, alikuwa anakaa Italy zamani Muli.
Italy,
Eh?
ala, akafikaje Amerika sasa? Au ndo ile
Yes, land of opportunity.
Hebu nani
Land of opportunity.
tende wema twende zetu.
Monster, hebu ambia Monster, hebu ambia Rocha akuje
Roach nampigia simu sijui ashiki, ngoja ni mkono.
kama amelala.
Acheni ni. Alale wapi? Nilikuwa na yako hiyo live, nilikuwa nasikitika.
Hakuna, asirudi Kenya. Kenya si solution.
Mule alikuwa nakumbuka kipindi kuna mtu sitaki kumtaja, alikuwa anamsaidia sana sana sana. Walipoachana tu, yani maisha yake yamebadilika.
Lakini hii kulia analia online man,
E, Mungu atuepushe.
it's sad.
Very very sad. Kuja kulia mbele za watu. Kuomba ni kujidhalilisha, but ndio hivyo ni shida, but ni kujidhalilisha.
Kukisema pole, ambia Boscan pole, alafu request.
We muache, tukimaliza hapa nampelekesha kahofi,
Ah, wacha
sinakwambia.
wachana yali sasa.
Roach anakuja Menes. Na siku hizi umempenda Roach sana wewe Menes.
Alikuwa hampendi.
Na?
Mimi hakuna.
Ah, sisi hati sikuwa simpendi, kizuri cha jiuza.
Eh, hapo sasa.
Yeah.
Eh, yani Menes nimekutrain vizuri siku hizi umekuwa Mswahili mpaka unacharaza. Hey.
Eh, kizuri chafanyaje na kibaya je?
Kizuri cha jiuza bro, chajipendekeza.
Ala ni uwe.
But mimi nasema tu Boscan huyu jamaa apewe chance for the life. Yani tena rafiki yake sana the queen of mchango Lady Jacqueline. Yeah, watu wamchangie yani hata yeye
Yeah. Boscan, wewe na Lady Jacqueline mko sawa?
Mm-mm.
Boscan hana shida na Jacqueline.
Nilimblock. Sinaga mimi, unajua nikwambie Monster, mimi nikiblock mtu haimaanishi namchukia na namwepuka tu.
Eh?
Lady J nimemblock si last sijui mwaka hivyo, but
PA wako anakuambia Boscan boss forgive her. PA amesema hiyo.
ni forgive nani tena?
Usisome PA wako amekwambia.
But kila mahali nikiwa nasikia Lady Jacqueline akiongea nice things about you Boscan, mlifanya na nini?
Ye tu akitafuta content na jina yangu huwa anakuja tu ananicharaza basi hivyo without reason.
Na Lady Jacqueline mimi nilikuwa mara nyingi akianguka mimi ndo namuinuaga namleta hapo kwa sasa angalia, niliblock yeye miaka mingi tu. Na yeye mwenyewe anajua. Na simblock eti kwa sababu namchukia, ni kwa sababu amani yangu tu ya moyo tu yani hivyo.
Hi Joy Joy. Lakini I feel like he needs help and I need intervention. We need to help him out.
Roach kama Roach, bosi wangu ameingia.
Ako wapi nani?
Mimi eh? Namshare mwambie akuje. Ndio tulikuwa tunamwambia Bosskhan mimi na manage.
Ako kwa Misti?
Misti nafikiri ameenda live.
Simesikia ameingia hapa, amefly hapa sasa hivi.
Ameenda wapi?
Ameingia. Ndio nasema Roach, huyu jamaa afanyiwe mchango.
Ako wapi basi? Acha nimshare.
Okay, I'm saying. Yaani story yake
Hiyo kucontroliwa is too much.
Yeah, mi nasikia huruma sana, nasikia leo mse huruma. Monster tumekuwa kwa simu.
yeah.
Nimekwambia we need to find a solution for this guy. No matter watu hufanya mistake.
Solution yani tena atafutiwe.
Hata mimi mali niko hapa, wachini niwaambie, hata mimi I'm not perfect.
Oh, sorry.
Hata mimi nimefanya mistake.
Thank you, man.
But mimi nimejua kupick myself up.
Yeah.
Wacheni niwaambie, hata mimi nimefanya mistake, Roach. Lakini mimi nimejipick up because hii country ukimess up, that's it.
Ah, basi usiongee ile mambo nyamaza.
Anasema tu yani, nasema like we all make mistakes.
Oh, everyone, nobody's perfect in this world, my friend.
Hapa kila mtu amefanya mistake.
Najua I thought it was a joke by the way. Wenye walikuwa wanasema
Amelia bwana, mpaka mimi roho imeniuma.
Hiyo kulia ya roho yangu ime I swear I feel so bad for him.
kwa Menace asubuhi.
You know, yani ni mimi nasema tu afanyiwe mchango one time, atafutiwe mwanamume akae naye, si kukaa na wanawake. Yeye ni mwanamume, akiona mwanamke amepita
Hizi mnaongelea Ralph Muli, si ndio?
Eh.
Eh, na huyu tunafaa tumsaidie kidogo please.
asaidike na Lady Jacqueline ako naye, afanyiwe bonge la ninio.
Ako wapi by the way?
Nimemshare mpigie,
Leo
Sasa naomba niombe samahani.
fanyeni hata leo tufanye huu mchango.
Ameenda wapi by the way?
Nimeangusha live na watu 400. Wamesema kwa comment section Ralph Muli unaitwa na Bosskhan, nikafunga live yangu.
ako wapi sasa?
Sijui nimesema mbona aitwa na Bosskhan ndio nikafunga live.
Ndio mshare.
No, no.
Haya, Kevin, funguka, chukua mic, funguka.
But atakuwa najua atakuwa ananitafuta,
Comment section wamemwambia.
Na mimi Bosskhan,
atakuwa ananitafuta huko.
We Mercury nikome wewe, ati Mistina yeye amekuja na pombe na mapombe gosh.
jirani.
Usiniletee hapa, naweza nikakumute hapa, usiniletee ujinga wewe. Nikija na pombe kila siku pombe usiniletee mjinga wewe.
Aya, nimemshare, sijui ako wapi.
Guys, usipigane vita.
Ako wapi guys?
Nimezima live nikasema twendeni kwa Bosskhan.
Mimi ni Bagda kweli, gosh.
Nimeambia 400 people, ulizeni Magda. Tulikuwa na Magda. Nikamwambia twendeni Bosskhan anamuita.
Namsikia lakini sasa ai sijui nitamsaidia vipi mimi.
Lakini anaongea na huruma sana please guys, let's just help this guy please.
Si nimemshare.
Yeah, watu Rocho ongea na Lady Jacqueline afanyiwe mchango tu moja kubwa
Yeah.
Si ndio hiyo, si nafikiri ndio hiyo machi ambayo alipangiwa
sana.
Na sasa na birthday si ako na birthday si basi ikuwe tu
labda ndo
Sasa birthday inasaidia nini Magda?
birthday slash mchango.
Birthday unajua
Birthday, birthday tunataka Bagda,
coins za TikTok unajua isaidii
Hata ningempelekea Simba it doesn't make sense.
Eh?
Huyu anahitaji
tunataka apatiwe pesa, pesa si hizi
pesa ya alafu
pesa. Thank you Menes.
No, but sasa birthday yake anaweza chagua badala ya kutumiwa gift aweke
Yaani huyu ni wa kupewa hela.
tumpe do.
PayPal,
Yeah.
Yeah.
aweke Cash App, aweke M-Pesa, do
Watu
Yeah.
ziingie na pande zote.
Yeah, I think so.
Thank you Rod.
Yeah.
Ananida tafute place ya kukaa hata kama ni
Majirani.
Imebidi tu nipandishe akaunti nyingine kwa sababu nilijua mimi siji live, lakini hii kitu ni ya kuzungumzia. Aha. Kofi Heaven.
Hiyo yenye unasaidia mtu na masharti wache ikae my friend.
Nikae kabisa.
Kakaangu, mimi nakuomba msamaha. Na ubaya na wewe boss. Kana hata sijui kama wewe umenishikia ubaya. Wallahi billahi. Miss, I have no beef with you. Mimi hata nashangaa huwa ni every time na block hapo kwa account yako mpaka nilicomplain kwa Misty na Monster. Na niliwaambia sijui huwa nani huwa yani block huko kwa Bosskhan.
By the way, hata mimi uliniambia.
Lakini si Bosskhan ni moderator na kublock.
Hata wewe Meni, si ndio?
Si
moderator Bosskhan
Bosskhan
No, no, no,
hawana
amesema ni
no.
power No, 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 no.
yeye. Bosskhan amesema ni yeye.
Moderator hawana power ya kublock.
No, kwa Bosskhan moderators hawana powers mostly.
Moderator hatuna power, hata mimi sina na mimi ni moderator.
Mm-mm.
Wallahi nilicomplain kwa Menace, kwa Misty, kwa Monster.
Mm. Ni kwa sababu unajua
Cause I love mimi sina ubaya na wewe Bosskhan.
najua ni oh, okay, alafu wanasema amefika. Ni kwa sababu unakuwa comfortable pale ambapo unatusiwa, umekaa tu umechill, ina maana unafurahia, ina maana una support. Ni bora ushuke tu tulie, hiyo kitu itoke yani.
Lakini sasa bosi yangu, ngoja nikwambie, TikTok ni mcharazano, kila mtu yuacharazwa pale.
Mm.
Sasa mimi nitashuka, kila mtu akicharazwa, that means sifai kupanda kwa platform, manake Tuseme Mistine rafiki yangu kitamfikia Magda, Roch, Monster, Menace, wote kila mtu huwa yuacharazwa pale. Sasa nishuke wakati watu wanacharazwa, inamaanisha sitakuwa kwa platform. But
Daisy haja
Nilikuwa kwa live gani hiyo Kuki?
not unless I go one on one with you, that means I have something with you. But in my heart, mi sinanga ubaya na mtu yoyote. Walai, na kama huo umenibebea nisamehe.
Yameisha. Sawa.
Asante.
Yameisha.
Kwani Zidadi yako guys?
Sasa ehe.
Hebu acha nimpigie.
Roach call.
Zidadi.
Time is money.
Tumcall Roch.
Time is money. Ama aje Magda?
Basi kama ni hivyo
Tuko karibu
Changieni sasa tumfikishe 1 million followers
Azee, wacha nikwambie Bosskhan, leo mazee amelia wallahi, sijawahi muona Muli akilia mimi.
Mimi
Amelia by the way.
suggest ambayo niko nayo hapa ni kuliko mumchezeshe machi za birthday ambayo TikTok itakuja kumkata.
Amelia kwa live yangu, amelia.
Sasa ni bora kama ni hivyo mumchangie mambo ya machi ya
Cash App.
Yes, yeah.
Yeah.
Yeah, ndio hiyo mimi pia nasema hivyo.
Hata mi nasema hivyo.
Hata mimi. Hata mimi.
Alafu apewe mtu ambaye anamwangalilia, ambaye amtafutie nyumba mahali akae na mtu, sio na mwanamke tena, you know?
Ah, basi nasikia ule mjomba alikuwa ajifanya msaidia, kumbe alikuwa amemdhulumu huu mjomba ule mkwa.
Ya plot.
Amemwitia mpaka polisi. Ah.
Akamwitia polisi, umesikia Monster eh? Akasema yaani huyu mjomba anataka de sifa za TikTok. Na ile ya
Si ndio amekuja kumwanika through hiyo chai. Hiyo chai ilikuwa ile.
Ati akamwambia ati unafaa uheshimu Diana na JB.
Amesema aheshimu Diana na JB.
Ati kama aheshimu Diana na JB, sijui
We.
Aya.
atakipiga.
Ah, mimi naamini na
Yaani alimweka kwake na conditions.
yes.
Hata si kwake, kwa sister yake.
Imagine.
What?
Imagine.
Si ndio hiyo story nilikuwa nakwambia mimi.
Akaona kwamba Zidadi amekuwa close to sister yake akaanza kumnini.
Most nani Bosskhan jiweke kwa big screen na hii account ya
That is wrong.
Mpaka wakaanza kumsingizia ati alikuwa na kati ya huyo chali ndo akafukuzwa.
Unajua sikutaka kupandisha unajua mimi hii ni I don't know what to do.
Ah, mimi mbona sina power hii tena?
Wow. Huku power.
Ngoja. Unataka kukoje?
Mi ndo niko na power tu peke yangu.
Repeat.
Hapa hivi naweza nikawa drop nyi
Eh?
Mi sina.
wote. Mnasikiaje?
Ah, Roch ni kuroge.
Naweza wa block hadi.
Nakuroga.
Zidadi akifika na wa block.
Wewe mbona power?
Zidadi akifika nina wa drop nyi wote, hamna powers.
Ni network yangu. Ah, Roch leo Karosa aliniruka live live.
Alipanda Roch. Unajua alipanda wakati ulidrop.
Really?
Eh.
Eh, walipatana na Menes.
Unajua alinipigia kwa simu na Magda tukaongea.
Akaniambia Menace niombe msamaha, nikamwomba msamaha.
Na unajua Karol alikasirika mimi sababu ile live yangu ile alidropiwa na mimi.
Alisema nilimdrop.
Imagine. Mimi umenikasirisha ameambia
Na akaendanga akiendanga na akurudingi.
Mimi maoni yangu ni hivi, Muli mazee
Na
hawezi kwa live yangu
achangiwe,
nine.
alisema hawezi.
ya Muli achangiwe.
Tumchangie sahi.
No, nimepigia
Mlete muda.
Sio sahihi, sio sahihi.
Daisy haiendi through. I think WhatsApp yake haiko.
Sai, wacha watu wajipange wajue ni mchango tukienda birthday yake.
Watu wajipange na Queen of Mchango Lady Jacqueline aitwe, yeye ndo anajua ni rafiki yake, so yeah.
Sawa, sawa.
Because huyu jamaa anateseka bana.
Ya mambo ya birthday yako pembeni.
Nini?
Mambo ya birthday ya kutuma Lions ya pembeni na pia apewe hiyo pesa.
Yeah, apewe hiyo pesa.
Pesa ya line tunaenda yeah.
Nani Magda umpige direct ama
Nani Muli? Muli hata sina namba yake.
acha nikupee.
Hebu ngoja ni.
Anapatikana kwa Messenger saa hizi.
Atafutiwe hadi simu eh. Si simu line, alipio line.
Simu tulimpea alipewa
Okay, hebu nipe hiyo namba yake.
Utakaje hii country na watu wawezi kupigia simu?
Samsung 24.
Namba yake ni
Anakutumia Roch. Alipewa simu.
No, nasema line. Unajua unaweza kuwa hapa na simu na una line.
Maskini.
Haisaidii.
Na nimekutumia WhatsApp.
Roch.
Mm?
Huyu hapa ameshafika.
Nilikwambia Mene usimsaidie akae na wewe. Mene amesema ni mtu wa TikTok, mimi namuogopa nikienda kazini.
We,
Ah, ndio huyu amefika Magda.
ukienda kazini Rocha atamwambia hebu enda kwa the infamous closet.
Sija kuona.
Ndio huyu.
Abu Jubuju sija kuona. Mungu wangu kumekucha.
Oh, umefika Muli.
Nimewekewa kikao ama
Muli. Ah, tunakuongelea mazuri tu.
mwasemaje?
Intervention.
Tumesikiza story yako mimi na Menes,
Nataka kukusaidia.
yani tunaona yani watu wakufanyia mchango kila siku, hii mambo yani kuteseka we.
Ehe.
Kwani tuko level gani?
Muli, hii kitu hapa mali si tuko sisi wote. I believe watu wote wenye wako hapa ni wenye wako na the best interest for you, and I think we should have an intervention, tuone tukuongeleshe at the same time tuone vile tunaweza kusaidia, unaona, kwa sababu hii kulia yako every day kwa bro, you're like 40 years old. Hii maneno ya kulia every day inachokesha.
I'm 69 and I don't cry. I only cried once. Idiota.
So I feel like we should sit down tuone vile tunaweza kusaidia.
Ehe.
Wacha jokes. Nini unaitika?
Sina jokes wewe nawe.
Sio
Oh, hivyo ndo huwa anaitika.
yes, Muli.
Unajua mimi sijamzoea, so wacha tupatie host kwanza mic.
Na Muli
Anakuanga hivyo huyu, anaongea hivyo na
Host chukua mic.
Aya, Zidadi, mambo vipi bro?
Wallahi mambo bomba la, yani mambo mabaya.
Huyu amelewa.
No, nani unajua baadaye Zidadi anaongea hivyo kwa sababu
Sijakunywa.
Na
Mambo ni mengi.
ati mjomba ako kwa Diana, guys.
Hide pain yake out of taka.
Sasa niulize kitu Muli, wewe uko tayari kusaidika au ni mambo ya jokes bado unaendelea nayo? Kwa sababu unateseka Muli, kusema tu ukweli unateseka na haya mambo ya birthday, mtu aje si akurushie money gani hapo itokusaidia. So kabla ya haya yote, mimi nilikuwa na wazo moja, kama watu watakusaidia kinjia, kifedha na ili upate sehemu ya kuishi, labda we mwenyewe unahisi magrupu ambayo unaishi nayo, yani ambayo yamekuzunguka, unafikiri atakuruhusu kuendelea kuishi kama unavyotakiwa kuishi upya?
Ehe.
Sababu siku zote huwa unasaidika, then mwisho wa siku unarudi kule kule barabarani. Yani. Si hatujapendezewa na hii mambo ambayo imeletwa TikTok. Umeenda kuishi kwa mtu, mwisho wa siku umeitwa polisi, unaja kuja kudhalilishwa, chai yako mara inakuja. Mtu kama wewe ambaye tayari una jina lako, tayari ni mtu mzima, una akili timamu, haipendezi, unaona? Sasa basi watu wamejitokeza, wamesema haya mambo ya birthday yako hatutofanya birthday, ni njia kukaa sana na kukusaidia na sio kutuma gift. Tunataka kukaa chini tujue namna ya kukusaidia, utafutiwe sehemu ya kuishi. Na labda mi nitakuwa na swali kwako. Hivi karibuni inasemekana kwamba ulikuwa umeenda kusoma mambo ya caregiver. Hatujui kama ilikuwa ni ukweli au ni propaganda. Yani hatujui tuanzie wapi kiujumla yani.
Ah, ni hiyo ni swali, kwa hivyo nafaa kujibu, si ndio?
Yes.
Kusema ukweli, maishani yangu yote sipendi kabisa mambo ya caregiving. Manake mimi I'm so emotional. Kumaanisha emotional namaanisha kwamba mimi ni mtu wa huruma zaidi. Nikiona mtu ambaye amedhoofika huwaga sina nguvu. Ikabidi kwa sababu ndio kazi ziko rahisi, niingie kwa masomo ama ni study. Ile ilikuwa kama 3 weeks to 4 weeks, wiki 3 kwa wiki 4, mwezi mzima nimemaliza na niko fresh barida, niko na cheti cha kuwa CNA caregiver na kweli nishahitimisha. Ilikuwa kwa internet na nimesoma mahali inaitwa Delaware Skills. You can Google it, inaitwa Delaware Skills na nilimaliza na niko na cheti. Si mambo makubwa yale. Hata nyanya ambaye hajaingia darasani Kenya anaweza fanya hiyo huo mtihani na nikamaliza. Thank you.
Okay, kwa hiyo ina maana mambo ambayo umetoka kusomea juzi kati umeshamaliza, na uko tayari kufanya kazi, si ndio? Kwa sababu muda wote si hatupendezei kukuona. Tunajua ni starehe kama starehe zingine, lakini muda wote jioni unakunywa, mchana umekunywa, asubuhi umekunywa, yani mwisho wa siku hata vijana wale ambao ni wadogo wanakudharau, wanakuona wewe hauna maana. Ushaona? Sababu yani tunataka mwili ubadilike yani. Hii ni TikTok. Muli, kumbuka una jina tayari, jina umeshatengeneza kwa muda mrefu.
Kunywa, wacha nikwambie kitu kimoja. Kunywa, aidha unakunywa kwa starehe ama unakunywa upoteza mawazo ambayo tunasema kwa lugha ya Kimombo stress. So tofautisha mambo mawili, unakunywa kwa sababu ya stress ama unakunywa kwa starehe. Sasa hivi watu wengi hawajui kwamba watu wanakunywa kwa nini, kwa starehe ama kwa stress. Ungeniuliza unakunywa kwa minajili gani, ningekujibu wastani. Thank you.
Okay.
Umenijibu vizuri. Inawezekana kwenu unavyosema, yani umeshanijibu kwamba unakunywa kwa sababu ya mawazo na vitu vingine ambavyo huwezi zungumzia kivyako vyako yani. Je, unahisi wewe yani ni msaada wa aina gani unahitaji marafiki zako wa karibu wanaweza kukusaidia yani? Je, number one ni pesa, namba mbili ni sehemu ya kuishi au namba tatu ni kazi yani? Unahisi ni kitu gani hapo?
Kwanza ushajijibu tayari kwa hilo swali lako, ili mradi uwe unaweza kuishi mahali, huo ni msaada wa kuishi, lazima uwe na fedha. Jambo la pili ni kwamba umejijibu ukasema kwamba kazi zinakuja wakati umetulia. Thank you.
Okay. Maana yake cha kwanza zaidi ni sehemu ya kuishi. Nimekuelewa. Mike iende kwako Magda. Naona Merupiti pia anataka kupanda, labda kuna kitu lazima tuwe na mawazo tofauti tofauti. Magda, chukua mic.
Mimi naona sababu Lady Jacqueline alijaribu kusaidia na wakaona wapange hii tarehe ya birthday.
Hivi Merupiti angusha nini ya kuku hivi?
Naona wafanye birthday, yes, but tunaweza fanya hiyo birthday watu wengi waambiwe kama unaweza kutuma pesa, it's better off watu watume pesa kuliko hata wakupee zawadi. Kuna wenye maybe watashindwa, but mtu kama
Na Muli unajua hana M-Pesa.
Lakini kama watu wanaweza
Kama M-Pesa yangu inaitwa Eunice Sheila,
kuna Eunice Sheila na pia kuna Lady J.
hiyo ndio M-Pesa.
Ku withdraw.
Lakini ukiweka uweke PayPal, uweke Cash App, alafu uweke namba ya M-Pesa.
Naomba nikosoe Roach, naomba nikosoe Roach. Niliingia na Meru Priti alini unblock, nikamuuliza je, mbona huwa siwezi withdraw? Akanipeleka na mtaratara mpaka nikaweza withdraw. Juzi kutwa ambayo ilikuwa siwezi withdraw, nilikuwa na almost 600
Nasi nilikwambia wewe ulikuwa na over 600 wewe.
dollars.
Over 500.
Yes, akanifunza nikatoa, nikalipa deni yangu mahali ilikuwa naishi kwa dadake mjomba, na waliponifukuza nikalipa motel. Elewa motel hapa sikuwa najua, kumbe ukilipa physically ama ukilipa cash iko bei juu zaidi kuliko kulipa online. Nikawa nalipisha 150 kwa sababu ilikuwa nataka maji moto, swimming pool and everything.
Sasa ati swimming pool.
Yes, mtoto sharabaru mimi mwenyewe napenda raha.
Nauliza Magda, uko state wa mnanga watu wenye wanalisingi rooms.
Kunao.
Hiyo
Kunao,
Iko lakini hata
tumtafutie room basi.
mimi hata kuna time nilikuanga apartment yangu nimepeana nime lease rooms zangu kwa apartment.
yeah, iko nani Roach.
Unalipa zinakuanga kama 800.
Si wamtafutie room basi.
Unatafuta room. I think hata Big Daddy that's what he does. Unaishi kwa nyumba, una get room, unalipa room, una get utility.
No, Bigi anaishi kwa live-in.
Oh, yako kwa living.
Yes.
Yeah, Bigi ako kwa Livin.
Yeah.
Oh. So wewe nani, wewe Muli, unaweza tafuta hizi nyumba, unalipa, mna share kama kitchen, mna share like hizi vitu zingine utility whatever.
Waliwa tuelewa liko ni nini?
Livin,
Microphone. She's here to sabotage me because she's my baby. She knows my lifestyle.
No, Zigadi.
Uh-huh.
Sasa na lakini rooms inakuanga cheaper Magda. How much is a room?
Room is cheaper, yeah.
Room ni kama 1000 and below.
Inakuanga 500 huko.
Wewe koma, upate wapi?
No, 500 nayo Roach, like siku hizi ni ngumu kupata 800 like maybe to 650 to like 1000.
Au wrong.
Like siku hizi hakuna ya 500 unless ni in the hood.
So mtafutia ya for the meantime.
Unanidi utafute poa like ya kama 1000 Muli.
Nimesimamisha guys, nimesimamishwa na polisi. Wacha ni attend polisi kwanza, alafu nitakuwa nimemute.
Kwani uko unaendesha unasimamishwa na polisi aje ukiwa miguu?
Hapana, si
Hapana, ili tujue kama ni ukweli, hakuna kumute. Tusikilize, hatusikie, hatutaongea, ngoja tujue ukweli.
walai walai. Ehe.
Tusikie polisi kweli imekukamata inakushika na nini yani.
Ngoja. Mimi mtu wa bangi.
Usimute.
Ngoja kidogo. Endeleeni kuongea kwanza. Yes sir.
Eh, usimute lakini tunataka kusikia kizungu cha tujue. Danganya.
Yes sir.
Mute sasa.
Mbona amemute? Huyu naye ni muuni bwana.
Mwongo huyu.
Ala,
Lakini kwani naye ana bahati mbaya aje ya polisi? God.
Ah, ati yes alafu anazima microphone. Atukome.
Ah, polisi wamemkwaza sana huyu Muli. It's too much.
Sasa anatoa pigari na hana gari.
No, like unasimamishwaje ukiwa miguu? Kwani umelewa?
Unasimamishagwa wewe, wako hapa polisi.
Kwani ulikuwa unafanya jaywalking?
Na mbona unazima microphone?
Ngoja niongea polisi kwanza. Ehe, endeleeni.
Muli unasimamishwaje na polisi?
tunataka tusikie. Huyu ni nye mimi hata siwaelewi bwana. Muongee kwanza kidogo.
Unajua Zidadi ni kama ana joke by the way venye anaongea sahi.
Ako na mambo mingi like ana need kukuwa believable, ana need kukuwa like willing to get helped.
Hajui anataka nini.
Sasa hizi ni what?
Yeah.
Huyu ni Fardosa wa kiume.
No, kabisa anacheza.
Mm.
Ni Fardosa wa kiume.
Very pretty welcome my baby.
Yeah, lazima akuwe serious, watu wanataka kukusaidia.
Hako serious na kile ambacho nani.
Yeah, like tunataka kujua what's going on.
Yeah.
Yeah.
Labda Mary Prita anaweza muongelesha, ni best yake sana na Rock.
But nilisikia venye akitupa ile story, mi nilikuwa nimesikitika akisema ati kuna ile siku alikuwa tu kwa park.
Kwa sababu hoteli is expensive than nini room, you know?
Na kwa mjomba alikuwa analipa pesa ngapi, Roch?
Eh.
Yeah?
Kwa huku kwa mjomba alikuwa akikaa analipa pesa ngapi?
No, no, no. By the way, I'm very serious, right?
Nani?
Mm.
Naenda hapo Red Roof muone saa hizi mtaongea na reception, okay?
Polisi wameenda.
Okay.
Yeah, naenda hapo. Kama kuna upepo sana saa hizi na mjue, sawa?
Mm. Mm.
Okay. Mambo ya polisi ilikuwa jokes, guys. Nishikwa nini mimi bwana?
Wacha kuingia jokes na mambo tunaongea.
Wewe tuko hapa watu wazima tumekaa pamoja tunakusikiza unatuambia jokes.
Nataka kumsaidia unaongea jokes hapa.
Fardosa wahe.
Ah, ya Kelba inti.
Mambo gani ya Muli?
Tulia.
Tuko serious unatuambia
Tulia wewe.
Monster umeniamshia hii seriously.
Fardosa.
Tulia.
Tunataka kumsaidia lakini Muli ndo hayo mambo yake.
Nifungue
Hayaeleweki.
Ni alipolia tu mazee Rome ni uma haki.
nafunga.
Hata Menes pia alicall.
Unajua Monster ameniamsha bandana alikuwa nimelala.
Yeah, si tulikuwa kwa Miss T.
Hakuna kulala hapo, utalala saa ngapi?
Menes amekuleta wewe Rosh na kaleta Menes. Rosh
Ndio hii nimeamka bure.
Koma.
Meru Priti, karibu pia tukusikize upande wako. Lazima tu Meru Priti, chukua mic.
Ah, mimi nimekumisi wewe.
Wacha niwaambie Muli sasa, my lost friend ambaye anakuanga ananiwekelea vitu hazina
I love you. I love my sister. I love my sister.
and I love that you love me because nikikwambia ukweli usichukue that ninakuwa na kuharibia na because I'm coming from a really good place. Unaelewa? Mimi sikuji hapa nikupake anga kama vile ile time ulisema na kuharibia Muli, ati na kuharibia kazi. I wasn't. Mimi I was talking to you as a friend that I thought you are, ambaye I've never met, because you need help, Muli. Unaelewa? Nyinyi watu kwa hii social media, nyinyi, I'll blame each and everyone that is enabling Muli. You're the enablers. Nyinyi ndio mnafanya Muli akuwe hivi, kwa sababu mtu kama mimi vile nilisema, oh, Meru Priti na mnakujanga na masudo, una wivu, unafanya. Muli need our help. We cannot lose our brother, but you have to be honest with this man. Hii maneno ya kumuenable, wacha nimalize.
Niko karibu na Red. Niendelee ama?
Unasikia vile nikiongea Muli ana nini? Muli mi simjui, but Muli, you can be very manipulative. Unaweza kuwa demeaning watu wakikwambia ukweli utaki. The thing is, na mtu mwingine nita call out ni huyo Lady Jacqueline. Huyu mjomba hatumjui, tunamjua Muli.
Mjomba anakujanga hapa hata vile ana typingi. I think he is a very intelligent man. I don't know whether he is a man or a woman. I don't give a fuck who he.
He's not. He's not. He's not.
Okay. Oh, like, okay, he is not Muli. That's okay. But let me tell you the truth. Muli, usipopewa tough love, hizi $20 unatumiwa, hatuta kulose and I'm gonna stand here. Nyinyi watu ndio mna enable Muli. Muli need to get a reality check. You should not be providing money for Muli and cover up his consequences or make excuses of his behavior. You're the enablers. Let Muli experience the nature of.
How many times have you helped me?
Let me finish, my love. Wacha nikwambie Muli. Nitakwambia kama sasa umeketi kwa my therapy chair. Umetuchosha yawa. Sasa mimi ndio therapy wako na nitakwambia.
Not tell me that shit.
Oh, okay. I will not then. If you don't, I'm telling anyone.
Muli, ngoja tusikie ni nini.
Wacha nikwambie.
Let her finish. Hey God.
Let Muli experience the natural consequences of his action. These ones will motivate him. Muli sleeping outside if he has, I simjui, will change him. Nyinyi watu kwa social media mnamjuanga Muli. Muli anakujanga hapa. Huyu mjomba, hata mjomba alikuchukua, nikakuona kwa nyumba yake, ukaenda nikaona ukicheza na paka yake, sijui nikasikia umeua paka, hiyo nimeongeza chumvi, hukuua paka. Nikasikia uko pale unaona na nini, ukasema you're doing very well even when rumors came here. I think ni Sekena alisema Muli is not doing well. Lady Jacqueline is your, first of all, Lady Jacqueline, your Muli's enabler. We uko Kenya kwa your mansion. You're enabling our Muli. Muli akuwe hapa United States akose afanye kitu. Of course we love him. We'll come through for him. Stop enabling this man. Ukimwambia we love you, don't talk. Huyo mjomba wakati Sekena, I remember that live. Sekena alikuja akasema I think Muli is not doing well. Lady Jacqueline akasemaje? No, he is doing very well. Hata tuliongea na yeye, ako kwa track. And I knew Muli need to go, Muli, you need to go for treatment. Muli, you need, otherwise you need utukome na uache kutufit na nini yako kama the same way na Big Daddy. Maybe unastahili upasuke sijui side moja ya akili ndio uwe na reality check, ndio uache kutunini. You need to go to rehab. Unakuanga unakunywa hapa, unatumanipulate na mimi sitaogopa. Mimi siogopangi mtu yoyote kunitusi. Mi nimetusiwa, I don't give a fuck, I don't care, but I'll tell my friends the truth. We are not gonna lose another Kenyan. For us, people on TikTok enabling bad behavior. You need to be aware of common manipulative behavior such as guilt tripping. Muli will guilt trip you. Atafanya emotional blackmail, lakini kwa sababu nyinyi hamujipendi, Muli akikufanyia emotional blackmail alafu anakuambia hivi, unasikiza. Muli atakuja hapa anitusi mimi Meru. Me, I don't care if Muli aniinsult, but I'll tell him the truth. Huyu mjomba took you in his house. There's no stranger in the United fucking States of America takes a stranger.
He never took me to his house.
Kule ulikuwa, lakini huyo mjomba alikusaidia.
He never. Get your facts right.
Mjomba alikusaidia. Mjomba alikusaidia.
So what happened?
Si utuambie what happened wakati mjomba alikusaidia.
What happened? You should be asking me what happened.
Okay, what happened? Mjomba helped you. What happened?
So kuna story lazima ianze kutoka mwanzo mpaka mwisho, right? Ungeniuliza what happened mpaka kutoka kwa hiyo nyumba, right?
Go ahead then. Start.
You want me to narrate? Is everybody in unison?
Yes. Yes.
Okay, let me watch the camera off.
Go ahead.
Nilikuwa nataka kuja hapa kwa because I'm supposed let me switch off the camera. So yes, it was on Friday. Ilikuwa siku ya Jumaa, Friday. Boyfriend ya demu alikuja akaniambia aje, akaniambia na kutoa nje saa 7, saa 6:48 if I'm not wrong. Nikamuuliza okay, Sikujibizana. Dem alikuwa hapo na sitaogopa kutaja jina, anaitwa Gladys. Nikamuuliza, "Do I pay the house?" Nikaona anakataa kwa sababu gani? Jamani, kama alikuwa anafikiria namchapia, of which niko na respect sana na huyu mwanamke, msimtroll, she's one of the best I've ever met. Unaelewa? Nikamwambia, "Give me 5 minutes ni pack tunguonguo kidogo." Of course lazima uchukue brush, yani toothbrush na vitu vingine kidogo kidogo. Kabla kwa handbag yangu nitaonesha itoa backpack. Mnanisikia? I want response, guys.
Tunakusikia. Go ahead.
Yes.
Nakusikia Muli.
So wacha ni settle hapa down kidogo, nikishikwa ni sawa tu. So nikatoka saa 6 usiku, utaenda wapi? Nikatembea mpaka mahali panaitwa Raw Farms. Google guys, Raw Farms, Old Baltimore Pike, Route 72. Nikaenda kukaa pale, kukaanza vita. Mimi nitafanya nini? Niko kwa TikTok. Kukaanza vita kwa Menace. Roach akamake comment akasema, na huyu mzee anatembeaga. Nikacheka, hakuwa anajua. Lady J alikuwa amelala. Nikaenda hapo Raw Farms nikakaa like one hour, nikarudi kwa park nikasema, ah, liwe liwalo. Nakumbuka ile park imejaza na mafox. Fox yuko jina ya Kiswahili inaitwa nini? Ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu tunajua ni hyenas, right?
Ni dungudungu zile.
Yeah, zinakaa kama mbwa kabisa. Nikapanda pale juu kidogo, Menace akatuangusha, tukaanguka kwa Bigi, tukakaa pale kwa Bigi. Bigi Boss alikuwa Buda Boss alikuwa anatukanana, nikasema nipandishe immediately, nikapanda pale juu. Kumbuka sasa niko kwa park, ala aula hawajui
Muli, Muli, Muli
tukaangushwa, kuangushwa. Ngoja ngoja na land ngoja kidogo,
Alafu no, tutoke TikTok. Tuko kwa hii familia ambayo ulikuwa imekupokea umeenda kuishi nayo ambayo wakina mjomba. Toka kwanza TikTok.
Peleka huko daddy.
Ndio kupeleka huko.
Okay, sawa. Okay.
Kumbuka nikawa wapi 2 weeks ago, mjomba amekuja, anakujaga maanake truck driver akakuja na pombe, akaniambia vipi, lazima uheshimu JB na Diana Rose aka Kaponye. Nikamwambia hiyo haiwezekani, kwanza sio siku ataka kunywa. Akaniambia lazima uheshimu. Kumbe yeye ni mod kule moderator, na sister yake alikuwa ashaniambia huyu jamaa hakutaki hapa, fanya hivi, ukuwa ukilipa ndo nimuoneshe. Nikamwambia no problem, I'm gonna be paying, of which I paid. Haya, akakuja hiyo siku tukapiga story kama wanaume, si wao yuaja kwa Sister Du. Akaanza sijui ni unajua, mimi tuanza chapana hapa nje kwa sababu I can die for Diana, not for you nigga. Kaambia ah, unangojea nini? Kwani kesho tamka hapa nje. Akakuta huyu jamaa sie ule alikuwa anafikiria, we alikuwa anapiga nduru kama mama. Neighbors wakatoka, ma neighbors hapo nje, call police. Na ni kweli wale ma neighbors wako call police. Sister yake mwenyewe Gladys akawa anamwambia, why you call police, you can fight, fight. Tukaingia ndani kidogo, akachukua simu akapiga polisi, nikaja nikachukuliwa. Kusema ukweli, polisi huku huwa hawakupeleki polisi kama una makosa. Wakanitia paramedics ambayo ni ambulance kwa lugha ya Kikenya na ambulance. Wakanipeleka wapi? Christiana Hospital, Google it. Niko na mpaka stakabadhi. Nikakubali, nikaenda pale. Kesho yake nikafikiria, maana polisi wasema huyu lazima, kwa sababu wewe ndio umecall na ana makosa, lazima tupeleke hospitali ana apumzike. Nikaenda kesho yake Nilipatana bagi nje. Kumbuka nilikuwa nimesahau simu yangu na simu ameichukua, sina means of communication. He knew very well kwamba kulikuwa na birthday ya Pesh kesho yake. Ni kitu alikuwa amepanga na kina Diana Rose ama yeye mwenyewe. Haya, mimi nikauliza, ala, simu yangu iko wapi? Kidogo kidogo dada yake akakuja, unaenda wapi? Nikamwambia mi si nimepata bagi yangu hapa nje, twende. Dada yake kaniambia twende kwa nguo nje laundromat. I don't wanna use my what, my washer and my dryer. Mjomba hakutaki hapa na sijui kwa nini. That nigga is so wicked. Sister yake ananiambia hivyo. Nakumbuka si dada yake tumu moja ni step sister, akaniambia ah, nikamwambia aje? Ah, nafikiri ni ulevi tu alikuwa anafanya. Ananiambia hapana, he's been press me to chase you away but I don't see any reason. Hivyo ndo aliniambia. Tukafua nguo, tukaenda kuchukua kinywaji kingine tukakunywa, tukarudi kwa nyumba. Kutoka hapo tukakaa, nikamwambia save any payments ambazo unalipa. Nikamwambia but the house is yours. Na now that we know each other, saa hizi tunajua mimi na wewe, hakuna shida. No, anasema unanikatia, of which you know my husband, my ex-husband, and you know my boyfriend and all that stuff. I don't know why he's coming out of this. Nikamwambia hapana, nafikiri huyu jamaa ameingiana na watu wa TikTok, kuna kitu anatafuta, but ata come back to senses. What? Tukakaa one week, akaona haifanyi kazi, akatuma brother yake, yani the brother in law ambaye ni boyfriend ya Gladys, ndo akakuja akanifurutisha. Mi sikujibu swali, ambia nimekuja hapa nataka nikutoe. Hata sikujibu maswali, kaambia give me 10 minutes, I prepare myself because I know nikirakara ama nikivuka kichwa jamaa angekula vibaya sana. Nikamwambia okay fine, nikatoka nikateremka mpaka Raw Farms iko 2 miles, lakini before 2 miles kuna playground ama inaitwa park, West Park. Nikatulia pale, nikaenda kuchaji simu Royal Farms, ndo live ikawa iko zaidi. They had no reason to evict me. Remember, simu yangu ile ya kwanza ambayo ni kinyume ya sheria, huyu jamaa ashachukua, ameiba, ameibeba, ako nayo iPhone. Ilibidi ninunue simu ingine. Huyu huyu jamaa ambaye simu nilitumia kebu yake kuhamisha vitu niende kupeleka kwa nini, kwa dump site, na Lady J alikuwa shahidi wangu nikihamisha hizo vitu, ndio amebeba simu yangu akanipata the same same night. Ndio asubuhi yake nikasemaje, let me switch. Paulina akawa anaifunza kuswitch hiyo hiyo live yangu niweze ingia kwa simu nyingine, kwa sababu kuona kitu. Hivyo ndio mambo ilianzia. Otherwise kama si mambo ya Kapunye na ambapo wanasema watamwaga chai baadaye na yamwage saa hizi, hiyo birthday hata siitaki. I can survive without birthday, but the truth is don't trust anybody akiwa hapa katika TikTok. Wanataka masifa, wanataka kujulikana. Chukua microphone moja kwa moja.
Kitu.
Sasa Muli, uta cancel birthday yako ati juu ya watu?
No, siwezi cancel. Nasema kama hiyo ndio kitu ilifanya because one, he told me hata hiyo birthday alianza kitambo ya Pesh utaiona macho. Mimi sikuwa najua, kumbe alikuwa achukue simu, he's a truck driver, akachukua simu which is very bad, kwa sababu nimeshikwa na already na polisi. Ukiwa kwa police custody, wakikupeleka kwa ambulance inamaanisha kwamba wewe una any rights. Juu hii ni kesi haizi enda kwa koti, unapeleka kwa OC. The guy aliulizwa, umeumizwa? Of course alikuwa manundu.
Akaulizwa, umeumizwa? No, I just want him out of my sister's place and I pay this, I bought this house for my sister, which was very very wrong. As we are talking, sister yake ameniandikia ukurasa mkubwa zaidi. Nita forwardia Lady Jacqueline. Naweza forward hapa. Akaniambia, I don't have any problem with you. Can we talk? Nikamwambia, I don't have any talk. Gladys, I appreciate you so much wherever you are. Namwita Glado. Their kids, our kids love me so much. They don't live even there because they are grown up. Huyu ni jamaa alinifanya mpaka nikafanya ile kitu inaitwa drug test, kwamba mimi natumia mihadarati. Kumbe sikuwa najua anafanya kazi kina JB na kina nani na kina Kapunye. Nikafanya, nikamwambia whatever you hear from social media is not truth. Nilikuwa nasikia, kumbuka jamaa alikuwa anasema kwamba mimi niko na mnyororo. Nikamwambia hebu tuingie hapa chini. I paid $17 aniangalie kwa back check. Sijawahi kuwa na kitu inaitwa sex offender. Unaelewa? Tukiwa hapo hapo kwa nyumba akaibika. Secondly, nikamwambia wanasemaga mimi nakuwa mnyororo kwa chuma. Tuangalie, inaweza kuwa nilikuwa imetolewa. Angalia kwa mtandao kama inaweza kuwa. Tukaangalia hakuna. Akaniambia unakunywa madawa kulevya, nimeambiwa na Mwakio. Tukaangalia, nikamwambia sister yako ni nurse, very qualified. That lady is learned. I'm telling you guys, the lady, yo, I respect you so much, Gladys. May God bless you, but you are one of the best. Akaangalia, nikamwambia I want you to, akaniuliza kwani why do you want this? I just want to confirm maybe nafanyaga hizi vitu na sijui. Akaniambia no. Am I alcoholic? Akaniambia no. Kuna interest ya anything? No. Mjomba Eric alishtuka akashindwa asema aje. He gave me a shot, tukatos, tukakunywa. Kaniambia kumbe mtandao watu wanadanganya. Kumbe sikuwa najua, kumbe ni moderator kule kwa kina Kapunye na wanaongea kina Kapunye, anakuja kunichunguza. Kumbuka nimeconnectiwa na kina Paulina Opinion ndio wameniconnect na yeye, sikuwa namjua. Sister yake ni muungwana, alikuja akanichukua McDonald's, akaniambia oga jivinjari, akanibuyia drink, akaniambia shall be well. I will forever be grateful to that woman. That's my take for now. Kama kuna swali niulize.
Okay, niko na swali Muli.
Na
Sitaki ushawahi hata kumtamani hata kidogo wewe? Wewe ni mwanamume.
Kusema no. Kusema ukweli, sister yake alivyonipokea aliintroduce kwa bwana yake ex, akaintroduce kwa ex, kwa boyfriend ambaye namjua kwa majina za mtaja, anaitwa Laban, na bwana yake, kama nitakosea munikosoe,
Wa Kenya.
ni wa Kenya, wa Kikuyu.
Oh.
Na mimi niko na ul kama desturi ama I have my own. I cannot go for someone's wife ama boyfriend because mi si wa hizo hali. Never. Na hata mkampigia simu atakwambia I've never made even a slight move, but ameshawahi niorganizia mpaka mademu, mean that we are friends. Huyu ni sister yangu, nitazidi kumheshimu na kila chochote. Nadhani nimekujibu swali lako.
Muli, my question is, Muli, my question is, my brother is, at this kwa your age sahi, I don't care the side stuff that uko nazo, your whatever is happening, wewe how can we help you?
Swali lingine? Yes.
What are you unataka tukusaidie na nini? Hizo zingine mimi sitaki kusikia.
That's a big question. That's a big question. One thing I will tell you for free, and I've talked to you in private. I told you, In Delaware State, I have a record, right? This is the first time I'm talking about this. And I told you the only thing I can maneuver in America is moving back, I'm going to another state to clarify that I'm good because they don't need background check. In Delaware, it's a female state. Remember that. It's a very small state. And even if you expunge, unajua maana ya kuexpunge status, bado zinakuwaga ziko hapo mpaka 5 years, right? Whenever I apply job, I qualify so much.
Yeah, kuexpand your record. Yeah.
Yes. Yeah. Whenever I do that, pale wanawaambiaga no, huyu ako na record. They can't don't do that. It's a small state and you know it. We are only 2M, if I'm not wrong. So the only thing, and I requested you before, na ukaniambia, I think ulikuwa unanitania, ukaniambia mi Mori siwezi kuleta, utanitoba. Of course, nikasema no, I just want to get away from state.
Sikuitangi Muri na kuitanga Ones. Usikuje kuniwekelea vitu. Anyway, endelea.
Sawa. Little did I know that kumbe uko na boyfriend mwingine huko kando. Mi sikuwa nakutamani hivyo. By the way, if you meet me in person,
Sikiza the disrespect ati niko na boyfriend, si niko na bwana, what the fuck? Unaona? Sasa unaleta utani. This is the disrespect. Ati ukajua niko na like Muli, wacha tuwe na respect bwana. Tunataka kunini? Sasa unaleta ati ulijua, what are you talking about? Huyu mwanamume is not serious.
okay. No, okay. Wacha nikwambie kitu.
Muli uko na upuzi pia.
Merupito, I told you. I told you. Nikakwambia the only thing ni kutoka kwa hiyo state kwenda all over. I've been saying na hakuna mtu alikuwa anajua nakaa kwa Sister Momba. He's the one who exposed it, right? Ilikuwa nasema nakaa kwa Sonkei.
Yeah, he did.
Kusema ukweli, mpaka Magda anajua, Merupiti Roach wanajua mimi nakaa Sonkei.
Yeye ndio time fulani mkiwa na yeye ukakuja akakuja live na wewe kwa simu yake tukajua mko pamoja.
Yeye ndo leta. Yes, nikamwambia
Then alikuwa na comment, anaandika comments kwa comment section, tunaanza kupanisha.
yes, nikampandisha hapo juu kidogo. Tulikuwa kwa live auka, tulikuwa kwa live auka na tulikuwa na DJ na tuko na opinion. Guys, pandisheni hawa watu. Wakasemaje? Akaja akaandika message hamia because of Muli, na akapanda something that he doesn't do.
Yes, Aro.
Ati call me right now, you and Lady Jacqueline and opinion. I was like, what? Magda akauliza hivi, Allah, kwani Muli siku hizi umeolewa? What? Nijua nishtuka, nikashindwa, kwani my brother, I have a twin brother, kwani amekufa? Yo, remember that time sina simu, nilienda mpaka kwa WhatsApp na kwa TikTok nikamuuliza anything wrong. Ukurasa aliniandikia naweza wanikia hati kwa TikTok and you don't call me. I always want the best of you. Why are you on TikTok? Like seriously bro? Hata nikiwa jela mimi naingia kwa TikTok na connectiwa na naongea na watu. Are you my dad? Hell no. Bro, mimi ni socialite. Bro, mimi mambo yangu nafanyaga live live hapa. He was like, okay. Then all of a sudden anapiga kina Lady Jacqueline na kina opinion. Mkiwapandisha hapo taongea ukweli. Wanaambia we have tried to change Muli. How you changing me when you took all you took my phone? How you gonna change me when you're working with the enemies and giving them even the things that I shared to you physically katika ground? Na kwa unaniulizaje? By the way, you don't look like 69. Nampata hizi ni panganga za wapi? Za TikTok na social media. This is my age. The guy is even older than me, bro. He was like, what? You look even sharp. I showed him my credentials. I showed him my schoolings. Unajua, because I believed in him so much. But now, because Jina, huwezi jijenga jina yangu bro. Mimi ni hatari kwa lango. Uliza Zambia venye tuliwacharaza. Thank you. Chukua microphone, uliza swali.
Muli, can you allow us for you to be our Kenyan success story that yes, we had this brother of ours and this, and can you be that person that even can mentor other people who are going through what you're going through? Because you're loved by many people, by many Kenyans, by unapendwa, people love your acquired taste, unapendwa nini nini. But can you even kichwa yako igonge hivi, you just have a reality check. I don't know, Muli. Sijui whether you need to go to rehab first, you need to go to a counselor. I don't know what you're going.
Fuck the shit out of here. Fuck it. Fuck it right now.
Okay.
Rehab siwezi enda. Kitu ya kwanza nikwambie, kitu ya kwanza nilikataa even at my lowest. You don't know the reason, right?
What is the reason?
I'm telling you today, hata ubiri, hata udongwe, mkundu wako inue juu, I will never go there because one thing, utakuwa uko medicated.
You don't have to be medicated, Muli.
Secondly, I know myself. Secondly, I know myself. I'm not what you think I am.
I'm not thinking anything. Do you understand? I don't know you, so I'm not thinking anything.
So I will never go there.
Okay.
I will never go there. I will never go there. Drop that statement and peleka brother yako ama mtu mwingine huko. I cannot.
Muli, it was ilikuwa tu suggestion.
Bradhangu tena.
Ati brother, ati brother.
Bradhangu tena. Bradhangu hayuko TikTok.
Eh, peleka brother yako huko.
Bradhangu hayuko TikTok, Muli.
Hebu tumieni pesa ninunue drink, guys.
Was it that's what I was telling you guys? Muli, nyinyi ndio mnakuja hapa ku enable huyu Muli. Wacha Muli ya hit rock bottom. Wacha Muli apigwe, wacha Muli apigwe na baridi, miguu ikatike, awe na geoto, alale nje, apate frostbite.
No, sikatai, sikatai, sikatai. Ndio nakwambiaje? Nishazoea bwana. No, mishazoea. Merpiti, you don't have a voice.
Muli, Muli, wacha nikuambie.
Wacha, let me tell you something.
Muli, wacha nikuambie.
You don't have a voice.
I don't have, lakini wacha nikwambie, huwezi kuja hapa na uja.
Yo, you don't have.
I don't, I don't, I don't.
You can't. You can't stop no reggae.
Lakini wacha nikwambie, go, wacha nikukula kula ujeuri wako.
You can't.
If mjomba was not able to take care of you, pigwa na baridi winter, reality itakupiga.
Hebu nikuulize swali. Hebu nikuulize swali, please.
Enda na huko, usiniletee.
No. Can I ask you a question? Wacha kuuliza swali. Right? You remember the time that I told you we're in a danger. One of my roommates wants to do this and this. Ukalenga. 3 months ikakuja kwa gazeti. I wanted your audience. This is what you are doing right now. When I was in variable, in very, very bad state, I called you. You came and made joke of it, right? I reached out.
Wewe Muli, usiniwekeleange vitu.
Roach.
You never did.
Wait, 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 wait.
You never did.
Wait. I did, I did, I did.
Usiniwekeleange vitu.
I got the recordings. I got the recordings.
Si ulete.
I reached Roach. I reached.